Napita chemchemi ya kukata muunganiko ya sadaka na ubatizo lililokupa jina wa kutozaa, wa kufiwa, wa kuaibika, wa kuumwa, wa sukari, wa kansa, wa malaria, wa mawasiri, wa ukimwi, wa ulevi. Leo kila mahali kuna sadaka inazidi kukuunganisha, usiwa kutembea, wa kuchechemea. Kila kinyago kilichoishi kwenye mwili wako, kinachotembea na mkeo, kinyago cha hofu, utaachaje kazi? Utaachaje hapa? Leo kwa nguvu ya chemchemi ya uzima inakata muunganiko, chemchemi isiyo ya uzima, chakula kisicho na uzima, mto usio na uzima, kibuyu kisichokuwa na uzima, chungu kisichokuwa na uzima. Hiyo nguvu ya chemchemi ya uzima ikate muunganiko wa madhabahu, wa sadaka na majina ambayo yazidi kukubatiza, yanayokufaa kutembea na mwanao, kutembea na nyumba yako, kutembea na nchi yako, kutembea na Afrika. Tusiinuke kama Kilimanjaro, tusiende kama Victoria, tusiwe na baraka zinazoishi na kudumu, zenye misingi mikubwa, zenye misingi mirefu ya jina la Yesu, za furaha. Kila mahali umekuwa na baraka za juu juu, watoto wanaanguka, watoto wanafeli, wengine wanakufa, kukosa kazi, kupata ajali, kujigonga, na jina linakubatiza. Leo nakata muunganiko, ninakata muunganiko, ninakata muunganiko, ninakata mrija, ninavunja hiyo chungu, ninavunja hicho kibuyu. Kila mahali walichokiweka ni chemchemi isiyokuwa na uzima. Kila mtu uliposimama hapo, kuna nguvu, kuna jinsi niliomba hujaelewa, sio? Anza kuomba, kataa sadaka na ubatizo wa jina mtu ulionao, hata kama hujabatizwa kanisani, imekuwa muunganiko ukatike na hiyo sadaka inayonena mabaya juu yako kwamba utakuwa wa ita chemchemi ya uzima inayonena mema, ya kuinuka kama Kilimanjaro, ya kuenea kama Victoria, ya kuwa na misingi mirefu kama ziwa Tanganyika, ya baraka, baraka, baraka za uzima kupitia aliye mtu wa uzima, chemchemi ya uzima, tunda la uzima, nyumba ya uzima, Yesu Kristo.
Uzima Bwana Yesu Kristo Baba, nakuomba ukaniondolee huko katika jina la Yesu. Ndiye mtu wa uzima, chemchemi ya uzima. Asante kwa
Endelea, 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 endelea.
asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa mbinguni. Asante, asante Mungu wa mbinguni.
Ita hiyo nguvu mahali sadaka imekuwa tabia na jina limekuvaa la kutokuwa na uzima.
Mungu nakuomba uniguse leo katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni. Mungu, sehemu yote ambayo imekuwa na sadaka imenivaa la kutokuwa na uzima, Bwana Mungu wa mbinguni. Leo Bwana nakuomba tawala. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu.
Kuwa na jina asiyetembea, kuwa na jina asiyemaliza kazi, kuwa na jina isiyoisha, kuwa na jina
Asante kwa ukuu wako Bwana. Baba, asante kwa ya uzima wako Bwana, ukawe pamoja nami, malaika wako nguvu wakawe nguvu, wakawe pamoja nami, wakaniondolee kila kitu Bwana Mungu wa mbinguni.
la mwisho, asiyehitimu, asiyeoa au kuolewa, asiyefunga ndoa au kwenye ndoa kuna sadaka ya kuuza ndoa.
Pale Bwana Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, pale Bwana ukawepo Bwana Mungu Mtakatifu, Bwana wa mbinguni, na kuomba katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, na kuomba nikatoka katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni.
Ita muunganiko huo wa jina hilo na sadaka yake, na sadaka yake, na sadaka yake, na sadaka yao iliyoanza babu na babu ipo
Baba, katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni, na kuomba nitoke huko kwa uwezo wako, muunganiko huo na sadaka yake Mungu wa mbinguni, naomba nitoke huko Bwana, iliyoanza babu na babu, Baba, la Yesu, iliyonifanya kuja kuungua kama wao, Mungu wa nakuomba ukanitoe katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni.
ya kukufanya na uwe wao, kuja kuugua kama wao, kufa kama wao, kuwa Mungu kama wao, au mwisho wa siku, mwisho ukapoteza ukafungwa kama baba yako, kukuta kazi ni Haribika.
Wewe Mungu uliye mweza, Ukuu wako.
Kuwa na moyo wa hofu.
Asante kwa uwezo, sifa na utukufu ni zako.
Kila mahali kuna sadaka.
Asante Mungu wa mbinguni, kila mahali Bwana ambapo nilikuwa nimenunua Mungu wa Asante kwa ukuu na kwa uwezo wako, sifa na utukufu ni zako.
Unakuta baridi nyuma. Kila saa unagangwa au unachumuliwa
Asante Bwana, katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni.
au unakuta kutoka damu
Asante kwa uwezo na kwa ukuu wako, sifa na Mungu mweza na mtawala, katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni.
kila mwezi mara tatu. Ni kinyume na baraka za Mungu.
Asante kwa ukuu wako
Baba, una kazi, una kampuni, una nyumba, ni kinyume na baraka ya Mungu.
Mungu wa mbinguni. Asante Unafanya, unatenda Bwana Baba na kuume mahali popote kuna sadaka, kuna sadaka zilizobeba maelfu kwa maelfu, watu walipitia, watu walipitia, aidha kuumwa, aidha kukonda, aidha kuchubuka, aidha kujikwaa, aidha kwa vikojozi, mahali popote walipoanza kuwa sadaka na hiyo jina, na mimi leo nimekuwa wa kuumia, wa kuumia, aidha upande wa au naumia upande wa mume au upande wa watoto.
Mahali popote kuna sadaka, kuna sadaka zilizobeba maelfu kwa maelfu, watu walipitia, watu walipitia, aidha kuumwa, aidha kukonda, aidha kuchubuka, aidha kujikwaa, aidha kwa vikojozi, walipoanza kuwa sadaka na hilo jina, na mimi leo nimekuwa wa kuumia, wa kuumia, aidha upande wa mke au unaumia upande wa mume au upande wa watoto.